Nasaha 24 TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu as-salihat. Salatu wassalamu ala khairil anam Imam al-Haramain al-Sharifain Muhammad ibn Abdillah alayhi afdalu salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ulil mayamin wa ba'd. Fa ya ayuha al-ikhwatu al-a'zza, kad an'amana Allahu al-yawm bini'amatayn kabiratayn, ala wa hiya ni'matul maji' Sheikh wa alim al-kabir Sheikhuna Sheikh Kombo Ali Fundi, wa thaniyan huwa husulina ad-dayf, ala bil-dayf fa'idatun kathira. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na mjumbe wake wa mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake. Leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia hapa Mbeya neema mbili kubwa. Neema moja ikiwa ni ujio wa mwanazuoni na mlinganiaji dini mkubwa Sheikh Kombo Ali Fundi kutoka Iringa, kwani ujio wake hakuna shaka kwamba kuna mengi tutajifunza, kuna mengi tutafaidika na kuna mengi tutayasahihisha yale ambayo tulikuwa tunayafanya ndivyo sivyo. Lakini pia ujio wake ni faida kwetu sisi, kwa sababu kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu, ujio wa mgeni ni faida. Adhaifu yadkhul idha dakhala adhaifu wa ma'ahu yadkhulu alfu baraka wa alfu ni'ma wa alfu rahma. Mgeni atakapoingia basi pamoja na yeye baraka 1000 zinaingia na rehma 1000 zinaingia. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba ujio wa Sheikh Kombo kuna baraka sisi tumeshazipata, baraka 1000 na rehma vile vile 1000 au zaidi ya hivyo Mwenyezi Mungu atakavyopenda. Bwana Mtume hasemi maneno isipokuwa maneno yake ni sahihi, yeye ni Sadiqul Amin, na yeye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ilayhi. Ujio wake pia una faida kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu mgeni akifika, yanzilu dhaifu birizqi, anafika yeye kwa riziki yake, kwa sababu riziki ya Sheikh Kombo kwa siku ambazo atakuwa hapa, Mwenyezi Mungu alishaipanga kwamba riziki yake aipate hapa Mbeya. Lakini vile vile yartahilu bidhunubi ahlul bait, atakapoondoka basi ataondoka na madhambi ya wenyeji wake pale. Kwa hivyo mambo mawili hayo kama nilivyosema ni ya faida kubwa sana kwetu sisi, kujiwa na mwanazuoni na mlinganiaji wa dini, kujiwa na mgeni, ambapo hakuna shaka kwa mujibu ya maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baraka kubwa na rehema kubwa, rehema nyingi zitapatikana katika mji wetu au mkoa wetu wa Mbeya. Na vile vile uondokaji wake hakuna shaka kwamba sayartahil bidhunubina, ataondoka na madhambi yetu sisi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni fursa nzuri ya kuwa tumepata muda huu tukiwa ndani ya nyumba ya Allah, tuko kwenye kikao cha kukumbushana mambo ya Allah. Vikao hivi, vikao vya dhikri, ni vikao ambavyo vina mambo makubwa. Allah hutoa ujira mkubwa sana. Miongoni mwa ujira anaoutoa ni pale alipotuma malaika wanatembea kwenye dunia kuvitafuta vikao vya namna hii. Wanapovipata nao hukaa. Kwa hiyo hapa malaika tuko nao, wanakaa na sisi, halafu wanapoondoka kwenda kwa Allah, Allah huwauliza kama vile yeye hajui, lakini lengo la kuwauliza ni kwamba kuna hikma ya sisi tupate yale walioulizwa, kwa sababu Mtume akatueleza. Wanaulizwa, mumewaachaje waja wangu kule? Mliwakutaje? Tuliwakuta kwenye dhikri yako na tukawaacha kwenye dhikri yako. Wana mambo gani wanaoyapenda hasa? Allah anawauliza. Hawa watu wanapenda kweli waingizwe peponi. Kwani waliwahi kuiona pepo? Hapana, hawajawahi kuiona. Je, wangeiona ingekuwaje? Kama wangeiona hawa wangekuwa hawana kingine cha kufanya, wangekuwa wanalilia pepo tu. Kingine wanadai sana, wanapenda sana wakingwe na moto. Waliuona moto? Hapana. Je, kama wangeuona? La, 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 kama wangeuona moto hawa wasingefanya kitu, wangekuwa kazi nkulia kuogopa moto tu. Mungu anawatangazia, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, nyi malaika wangu na kushuhudizeni wale watu mimi nimewasamehe. Hilo mnalionaje ndugu zangu? Nzuri sana. Sasa malaika mmoja anamwambia Allah, lakini kuna bwana mmoja pale, ye hakuwa amefuata kile kikao, ye alikuja na shida yake nyingine. Pengine alikuja yeye anamdai Sheikh Kombo, anamngojea atoke tu ili amkumbushe, hakujia kikao kile. Allah anamwambia hata huyo pia nimemsamehe. Kwa sababu gani? Hum qaumun la yashqa jalisuhum, hao ni watu ambao wakikaa hakuna mtu anayepata ubaya pindi akikaa nao. Kwa hiyo hapa faraja tunaoipata kwenye kikao hiki kwanza ni kusamehewa. Mnalionaje hilo? Mwenyezi Mungu atusamehe. Maana yake ni kwamba kikao hiki hatujapoteza kitu. Ile dhati ya kuja kukaa hapa tu tunatangaziwa msamaha na Allah. Allah atusamehe. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake alituumba sisi wanadamu. Kuna tabia aliyotuumbia, ndio tabia yetu, maumbile yetu yalivyo, nafsi zetu zilivyo, ni kama alivyozisifu Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi kitabia yake, tabia ya nafsi huwa ni yenye kuamrisha mambo mabaya. Maumbile ya nafsi siku zote inaamrisha ya ovyo ovyo tu, mazuri mpaka ufanye juhudi, lakini mabaya nafsi yenyewe inayapenda, inayaamrisha hayo. Ndivyo ilivyo nafsi. Sasa Allah kwa mapenzi yake, hii nafsi aliyoiumba ina tabia hiyo, akatubainia. Maanake kama vile anatuambia muzijue nafsi zenu zilivyo kimaumbile, siku zote zitakuamrisheni mambo ya ovyo ovyo. Sasa Sasa tutapona vipi ya Rabbi? Minyaneni, piganeni nayo jihadi ili mshinde. Kwa hiyo kuitengeneza sharti juhudi, lakini kuiachia siku zote inaamrisha mambo mabaya. Tunamshukuru Allah kutubainia hilo. Pia tunamshukuru Allah ambaye katika kutuumba kwetu alitupa irada, utashi, alafu na uwezo pia wa kuuendea huo utashi akatupa. Utashi huu ni zawadi hii, na uwezo huu wa kuendea huu utashi ni zawadi vile vile. Hii zawadi hii hawakupewa malaika wala wanyama hawakupewa. Hawana malaika kitu hicho, hata wanyama pia hawana kitu hicho. Malaika walivyoumbwa umbile lao ni vile vile, hawana kitu kingine kinachoingia kwenye akili zao. Alichoumbiwa ni hicho hicho tu, na mnyama mtindo alioumbiwa naye ni hivyo hivyo. Sisi tofauti, si tumeumbwa tukapewa zawadi hii ya utashi na namna ya kuuendea. Tukitaka tunaendea huo utashi au tunapingana nao pia. Uwezo huo tunao. Na sisi ndio maana tukapewa amri ya fanya na usifanye. Manake tunao uwezo wa kufanya na tunao uwezo wa kutokufanya. Tunao uwezo huo. Mtu asisingizie kadari hapo. Uwezo tunao wa kufanya na kutokufanya. Na Allah kwenye hilo akaapia kwamba tunao uwezo huo. Anasema wa nafsin wa ma sawaha, na apa kwa nafsi na yule aliyeitengeneza hivyo na kwa namna hiyo aliyoitengenezea, ameiumba kwa sura hiyo, yeye aliyeumba na hiyo sura aliyoumbia. Ya Allah, vipi? Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifundisha nafsi ikawa imeweza kufahamu yale ambayo ni mabaya kwake na yale ambayo ni ya kujikinga ili iwe nzuri. Asikiliza yanayofuata mbele. Qad aflaha, kwa hakika amefaulu, man zakkaha, aliyetakasa nafsi yeye mwenyewe. Uwezo hapo anao au hana? Amefaulu aliyeitakasa nafsi yeye mwenyewe. Utakasaji ni wewe na mimi. Kwa hiyo tuna uwezo, hatuna kutakasa? Tunao, eh? Waqad khaba, na amepata hasara, man dassaha, aliyeitelekeza nafsi ifanye inachotaka. Nafsi ile inaoamrisha mabaya, mtu akaiendekeza endekeza kwenye yale mabaya, akawa anaendea tu, amepata hasara. Allah kwa mapenzi yake, hii nafsi aliyoiumba ikawa tabia yake ni mabaya, kuamrisha, inaamrisha mabaya, lakini kwa kuwa ametupa uwezo wa kuminyana nayo, huwa tunaweza tukaminyana nayo tukaipiga vita mpaka mtu akafikia kuwa na nafsul mutmainna. Umeminyana nayo, umeminyana nayo, ukaishinda, ukaishinda, ukaishinda mpaka ukafika pahali imekuwa nzuri kidogo, ukaminyana tena ukaishinda mpaka ikawa mutmainna. Ni vita tu hiyo, ni vita tu. Sasa kwenye vita hii ya nafsi hii, baada ya utangulizi huu, ndio nataka nisome ile somo lililokuja nalo kwenu. Khalif nafsak, iendee kinyume, ishinde nafsi. Inataka hivi, wewe pingana nayo iende hivi, wewe uende hivi, usikubalie vile, shindana nayo. Khalif nafsak. Somo ni hilo kwamba tupingane na nafsi zetu yale ambayo inapenda, ili wewe uende kinyume nayo ili ufaidike. Nafsi ilivyo kwenye somo letu, nafsi ilivyo kimaumbile ina tabia yake, na amri za Allah huwa zinapingana na hiyo tabia ya nafsi. Sasa utafanya vipi? Ufuate nafsi inavyotaka au ufuate amri ya Allah? Ndio hapo tunapopataka sisi kwenye somo letu. Amri nafsi ina tabia yake, na amri za Allah ziko vingine na hii tabia ya nafsi.
Kwa hiyo wewe una uwezo katika yote mawili, imma uifuate nafsi yako ile tabia yake inayotaka, au ufuate amri ya Allah. Khalif nafsak, ipinge nafsi yako. Tuwe na jihadi ya kuipinga nafsi kila mmoja. Sikiliza uone katika vipengele hivi viwili, Mtume alisema hivi: huffati naru bishahawati, moto ulivyozungukwa umezungukwa na vitu ambavyo nafsi ilivyoumbwa inavipenda hivyo vitu, vile vitu vya motoni vile nafsi ilivyoumbwa umbile lake inapenda vitu vile vya motoni. Tuko pamoja hapo jamani? Wa huffatil jannatu, na imezungukwa pepo, ilivyotengenezwa pepo imezungukwa na nini? Bil makarihi, na vitu ambavyo nafsi huwa haivipendi. Tuko pamoja? Moto ulivyo umezungukwa na vitu nafsi inavipenda siku zote, vitu vya motoni. Ndivyo ilivyo. Pepo ilivyo imezungukwa na vitu ambavyo nafsi haipendi. Na utakwendaje peponi na nafsi haipendi? Khalif nafsak, pingana na nafsi yako, pingana na nafsi yako. Chunguza, wala hakuhitaji elimu kubwa ya chuo kikuu. Vitu vyote ambavyo nafsi inavipenda vikague, utaviona vitu vya motoni. Lakini ukiviangalia vingine vile ambavyo nafsi wala haina mpango navyo, unashindana navyo, wewe unashindana na nafsi yako, utaviona hivyo vitu ndio vya peponi. Tuanze na mfano hebu. Unaonaje hisia zako anapokujia muhitaji akakuomba kitu kidogo katika mali ulionayo, kwenye shida zake anaomba kitu kwako, unaonaje nafsi yako katika swala ya kutoa hicho kitu? Swala la kutoa mali yako ulionayo kumpa mtu muhitaji, nafsi ikoje? Kila mmoja hapo azungumze na nafsi yake, ikoje nafsi kwenye kutoa kitu changu, mali yangu, mtu anaihitaji, kule kumpa, nafsi ikoje kwenye hilo? Inachekelea? Haichekelei, haichekelei. Kimaumbile nafsi haitaki kutoa hivyo vitu, ndivyo sivyo? Amri ya Allah je, kwenye kutoa ikoje? Inahimiza amri ya Allah au inasema usitoe? Unaona kazi? Nafsi haitaki, inataka usitoe, lakini amri ya Allah inakwenda kinyume. Amri ya Allah inasema toa. Sasa dawa yako wewe upone ni ipi? Khalif nafsak, ipinge nafsi yako, lazima upingane nayo. Angalia nafsi kwenye swala ya alfajiri, as-salatu khairun minan naum, ushasikia hiyo? Nafsi huwa inachekelea au sharti ushindane nayo? Shindane nayo. Amri ya Allah inakwambia inuka, lakini nafsi inakwambia muache muadhini amalize, si ndio hivyo? Kwa hiyo nafsi tabia yake haitaki vile, sharti ushindane nayo. Amri ya Allah inataka vile. Angalia upande wa pili, umesikia tangazo huko na ngoma zinapigwa ding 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 ding, wewe ushasikia ni ngoma, unasema kwani kuna nini? Nafsi inataka ujue kuna nini, si ngoma. Mbona ile adhana uliokuwa tangu hapo umekushajua, unakwambia salatu khairu minan naum, ulikuwa hutaki kuamka mpaka imalizike. Hii umekushajua ni ngoma, unataka kujua ngoma hizo kuna nini, nani anayekuja kwenye ngoma hii? Umeona eh? Nafsi ilivyo inavitaka vile vitu vya motoni sana. Sasa dawa ni nini? Uende motoni? Hapana, khalif nafsak. Njia pekee ni mapambano ya kupingana na nafsi yako, litarqa, ili upande daraja ya kuendea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna namna ya kwenda kwa Allah ila ni kupingana na nafsi ili uende juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya matamanio tumeumbiwa yako, malaika hawana. Lakini matamanio haya ni kwa faida kubwa sana. Unatamani, Mungu anakuambia usiende hivyo unavyotamani, pingana na nafsi yako, nenda kwenye hii amri katika hicho unachotamani. Napenda pesa, sawa, lakini unazipenda pesa kwa mtindo gani? Fuata amri ya Allah namna ya kuziendea pesa. Si umeona, lazima upingane na nafsi. Nampenda mwanamke huyu na mwanamke naye nampenda mwanamume huyu, sawa, ndio nafsi yako inataka, inampenda, lakini kumpenda kwenyewe sharti ushindane na nafsi, umpende hivi anavyotaka Allah. Si umeona? Kwa hiyo khalif nafsak, wakati wote sharti uweke kichwani kwamba kuna kupingana na nafsi yako, hakuna vingine, lazima tupingane na nafsi. Kwenye kutoa, nafsi huwa inakwambia ukitoa kimepungua hicho, lakini amri za Allah hazisemi hivyo. Amri za Allah na mafundisho ya Mtume hazisemi kwamba kutoa kunasababisha kupungua. Manake sharti upingane na nafsi yako, uishike amri ya Allah ili upande daraja kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia nafsi inavyolalamika kwenye kutoa, lakini msikilize Allah anavyosema katika surati Ali Imran aya 92. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema wa sawasawa. Manake kufaulu huko, hamfikii wema haswa muwe mmefaulu mpaka mtoe mnavyovipenda. Subhanallah, mali unaipenda, unaambiwa ili uwe mwema sawasawa toa. Nafsi haitaki. Dawa ni nini? Khalif nafsak, piga vita nafsi yako, nenda kinyume nayo ili upande daraja ufikie kuwa mwema sawa sawa, eh? Wama tunfiqu min shay'in, na chochote mnachokitoa, fa inna Allaha bihi alim, Allah anajua sana. Manake hata wakati wa kutoa kuwa mwangalifu, Allah anajua ulipotoa umetoa kwa nia gani, umetoa kitu gani, umekitoa kizuri kweli, umetoa unachokipenda au umemuondoa mtu njiani tu. Mungu anajua. Kwa hiyo sharti upambane na nafsi yako, kwa sababu unachotoa chochote Mungu anajua.